Bwana, kimeumana tena huku, kimeumana tena, kinawaka tena muda huu katika mkutano wa vyama vya siasa ambapo mzee Warioba amekinukisha hapa. Amezungumza mambo mengi mazito mazito ajabu kuhusiana na uchaguzi wa 2020, lakini pia akaweka tahadhari kubwa sana kuendea uchaguzi wa 2024 na 25. Bwana, tutamsikiliza pia Askofu Mwamakula hapa naye akitema nyongo akisema katiba ibadilishwe, katiba iboreshwe kabla ya uchaguzi. Lakini hata hivyo mzee Wasira, bwana Stephen Wasira, kiongozi mkongwe kabisa wa Chama cha Mapinduzi, lakini mbunge wa zamani wa Bunda, bwana naye amekinukisha katika mkutano huu. Sikiliza heka heka hizi, sikiliza watu wakitema nyongo. Bwana, hapa hakuna kujivunga, ni vuta ni kuvute.
Mzee Warioba, karibu.
Asante sana Profesa, ni kama nifanya kama ilivyokuwa jana. Mimi nilikuja kwenye mkutano huu zaidi kusikiliza. Sikuwa nimejiandaa kuzungumza, lakini kwa kuwa nataka nizungumze, seme hivi. Nadhani topic aliyopewa Profesa Makulilo nia yake ni kama tuanze kujiandaa kwa uchaguzi wa 2024 and 2025. Kwa nini tuzungumze hilo? Mimi nimeshughulika sana na mambo ya uchaguzi ndani ya serikali miaka 30 niliyofanya kwa kiwango kikubwa. Kila baada ya uchaguzi tulikuwa tunaangalia mafanikio tuliyopata na changamoto tulizopata, na kama kulikuwa na changamoto basi hatua zichukuliwe. Na mkiangalia sheria ya uchaguzi, kanuni, taratibu zimekuwa zinabadilika kwa sababu ya changamoto ambazo tulikuwa tunazipata. Lakini pia nimepata uzoefu wa kujifunza nchi nyingine wanaendeshaje uchaguzi wao. Nimepata bahati ya kuongoza timu za uangalizi kwenye uchaguzi katika nchi 8. Ukaenda Nigeria mara 2, Ghana, Sudan mara 2, Ethiopia, Malawi, Zambia. Nimeona mafanikio yao na changamoto zao. Na wakati wote zitakuwapo changamoto. Na changamoto zingine naweza kuzivumilia, zisilete wasiwasi mkubwa. Mimi nadhani tunazungumza ili kwa wakati huu kwa sababu ya uchaguzi wa 2020. Kwa sababu huko nyuma tumekuwa na uchaguzi katika nchi hii, hatukuweza kuona kuna matatizo makubwa sana tuanze kuzungumzia. 2020 kulikuwa na mafanikio yake, lakini kulikuwa na changamoto kubwa. Na kwa vyovyote vile, hata kama isingekuwa sasa tunavyozungumza hivi, mimi nilitegemea at least ndani ya serikali kwamba changamoto zile zilionekana na hatua zingechukuliwa ama kisheria ama kanuni ama utaratibu kuepusha zisije zikatokea 2024 na 2025. Wote tunajua changamoto zilizotokea 2020 ama 2019 na 2020. Ilikuwa mara ya kwanza. Watanzania wamezoea kupiga kura, huwa zinatokea changamoto, lakini sio kama zilizotokea 2020. Ilikuwa mara ya kwanza kuona watu wengi sana wanaiguliwa kwenye kugombea. Tuliona matumizi makubwa sana ya fedha katika kila stage, kuanzia uteuzi mpaka kampeni. Na ndio maana hata wananchi wengine wanasema mgombea akienda pale akitoka wanasema unatuachaje? Kwa sababu tumezoea hii mambo ya matumizi ya fedha. Mimi nadhani kama tunataka kuepusha haya, Tuanze kujiandaa kuangalia sheria zetu, kuangalia kanuni zetu na hasa taratibu za kusimamia uchaguzi, ili tusije tukapata matatizo haya 2025. Na tusipoyazuia haya, nimezungumza hapa kujitokeza kwa watu kupiga kura. Profesa ametuonyesha hapa, ametueleza ilivyokuwa katika kipindi hiki, lakini hiyo ni tangu 95. Ukiona huko nyuma walikuwa wanajitokeza watu wengi sana kupiga kura. Nini kimetokea? Wakati tunasema tuimarisha demokrasi kwa vyama vingi, lakini ndio tunaanza kuona kama kuna apathy kwa watu. Na hilo nadhani tuliangalie. Tuangalie matumizi ya fedha, tuangalie taratibu, maana uchaguzi ni kwa ajili ya wananchi. Chini ya katiba wananchi wana mamlaka. Wana mamlaka yote. Lakini kwa kuwa ni wengi, hawawezi kuwa wanazungumza wakati wote. Wanapotumia madaraka yao ni kuchagua wawakilishi. Sasa tusije tukaweka vizuizi ambavyo vinaweza kufanya wasitumie madaraka yao kikamilifu wakati wa uchaguzi. Nadhani Profesa ningeishi hapo.
Asante sana, asante sana. Nafikiri your key word, tuanze kujiandaa na uchaguzi wa 2024 2025. Kujiandaa ni key word. Jamani, kuna muasisi wa baraza la vyama. Nilikuwa na kuinua hata bila kunyosha mkono, lakini umeniwahi. Mheshimiwa Bwana John Tendwa. Kwa hivyo tunakukaribisha kwa ufupi tu uweze kutoa maoni yako. Asante. Profesa Askofu Mwamakula, tafadhali dakika chache. Nitakuwa nimetoka huko kwa viongozi wa dini na kuja kwenye wenye viti wa siasa, vyama vya siasa na watu mashuhuri. Karibu kwa ufupi.
Asante mwenyekiti, na mimi nina jambo moja tu. Viongozi wa dini hatujagawanyika katika hili, waliotangulia wenzangu, lakini kitilia mkazo sana lililoongozwa pia na Baba Askofu Kisare. Mimi nina jambo moja ambalo leo sitoi maoni yangu, lakini ninatoa uwakilishi mpana wa watu ambao waliposikia kwamba niko mahali hapa wakasema Baba Askofu kaseme haya. Na mimi naeleza kuhusu jambo moja kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2025. Tofauti kidogo, watu wameongelea zaidi kuhusu maboresho ya sheria. Nataka kuweka utofauti kati ya maboresho ya sheria na mabadiliko ya vifungu vya katiba. Kwa maboresho ya sheria yakiboreshwa, lakini vile vifungu vya katiba ambavyo ndio vyenye nguvu vikabaki vile vile, hatutaweza kusaidia. Kwa hiyo mapendekezo ili uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi huu wa mkuu uwe huru na wa haki, kwa sababu tumeona baadhi yetu hatuoni nia na dhamira ya serikali kutaka kubadilisha katiba wakati huu. Na kama tutaingia katika uchaguzi mkuu na serikali za mitaa bila katiba kubadilishwa, basi ni lazima ikifanyike cha maboresho ya mabadiliko ya vifungu vifuatavyo vya katiba: vifungu 39(2), vifungu 41(6) na 7, vifungu 42, vifungu 66(1)a na b, vifungu 74(2), vifungu 75(5), kifungu cha 74(6), kifungu cha 71, kifungu cha 67(14), kifungu cha 74(7), 8, 10, 12, 15, ni kifungu cha 75(1, 2, 3 na 6, kifungu cha 77 na 78, na pia kuwepo na kifungu kipya ambacho kitaunda kifungu maalum kuwekwa mahakama ili matokeo ya uchaguzi yaweze kuhojiwa mahakamani, lakini na Tume ya Taifa ya Uchaguzi iweze kushtakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Na waalika kwenye ukurasa wangu, nimeweka summary ya hicho kitu, kitaonekana vizuri.
Okay.
Asante sana.
Asante sana, ametupa vifungu, nafikiri vimekuwa recorded.
Asante sana mwenyekiti. Kwanza nitaka niseme kwamba nimekuwa mwanafunzi mwaminifu tangu jana, kwa sababu elimu haina mwisho.
Mike, sogeza kidogo, ina shida shida.
Nimejifunza tangu jana, na kwa dakika mbili ni vigumu sana kusummarize nilichojifunza, lakini nataka nizungumzie jambo moja tu, linaitwa amani. Amani katika nchi yetu ina historia, na kwa kweli ingawa sisi ni wa saba kwa Afrika, Profesa hakutuambia wale wengine waliotuzidi ni kina nani. Ametaja wawili tu, Afrika ya Kusini na nani na Botswana. Nilikuwa na tafakari kutaka kujua wengine ni wapi, maana Afrika hii tunajuana sana, lakini katika hilo sisi tumepiga hatua sana, isipokuwa tunataka kutoa ushauri kwamba amani inaweza ikawepo, lakini inaweza ikatoweka kama sisi hatutakuwa walinzi wa amani wenyewe. Wananchi ndio peke yao wanaweza kulinda amani. Ninaunga mkono kabisa kazi iliyofanywa na kikosi kazi na mapendekezo ya kuboresha taasisi zitakazosimamia uchaguzi kwa nia ya kuleta haki. Sina tatizo. Lakini nataka kusema kwamba amani haiwezi kupatikana kwa sababu ya kuwepo hizo taasisi peke yake. Sasa ziko nchi zina taasisi nzuri sana, na ukisikiliza watu waliokuwa wanadai katiba wanazitaja hizo nchi kama ni mfano mzuri katika Afrika. Zina taasisi, zina Supreme Court, zina tume ya uchaguzi inaitwa Huru na Haki, na kila kitu, na sheria za uchaguzi zipo na katiba. Lakini kila uchaguzi unapokwisha hakuna amani, haipo. Kwa hiyo amani italetwa na sisi kulingana na utamaduni na kauli tunazozitoa kwa watu. Kama kauli zetu zinaashiria kuwepo shari, amani itaingia kwenye msukosuko. Lakini kama kauli zetu zinasaidia kuweka amani, basi mimi naamini kabisa demokrasia itashamiri na tutaenda vizuri. Ingawa vile vile hakuna demokrasia isiyokuwa na dosari, wala hakuna uchaguzi ambao ni pure, kwa sababu nchi zingine hata huko ambako tunajifunza, rais wa zamani yuko mahakamani naye alikuwa anataka kubadili matokeo huko huko. Sasa sijui watamfunga, sielewi. Kwa hiyo sisi ni binadamu, tunachotakiwa ni kuweka mazingira na kuhakikisha kwamba tunakuwa na utamaduni ambao unaondoa misukosuko na kuondoa kauli ambazo zinawagawa watu. Sisi ni Watanzania wenye makabila mengi sana. Sisi ni Watanzania wenye madhehebu mengi ya dini. Lakini kwa miaka 60 tumeishi kwa amani na tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba migogoro ya dini haipo na ukabila haupo. Lakini viashiria vinavyotokana na kauli vinaweza kutupeleka mahali ambapo hatukukusudia. Kwa hiyo tuwe waangalifu kwa hilo, tutoe kauli zetu ambazo tutashindana bila kupigana. Asante sana.
Asante sana, asante sana Mzee Wasira.